Kwa majina ninaitwa Amosi Huhuka Hesa. Karibuni tena katika WikiElimu. Leo ninaelezea ugonjwa unaoitwa kifafa. Kwa kitaalamu unaitwa epilepsy. Kifafa ni ugonjwa wa ubongo unaotokea kama muundo na shughuli za neva kwenye ubongo umevurugika. Ugonjwa huu wa kifafa unaweza kusababishwa na majeraha ya kichwa, kiharusi na magonjwa mengine ya mishipa ya damu, vilevile uvimbe kwenye ubongo na maambukizi kwenye ubongo yanayoweza kusababisha uvimbe wa tando za uti wa mgongo na ubongo, kitaalamu tunaita meningitis. Uvimbe wa ubongo kitaalamu unaitwa encephalitis. Vilevile ulevi wa pombe uliopindukia pamoja na homa kali kwa watoto au uzazi mgumu, hasa mtoto anayepata ugumu kupita kwenye via vya uzazi wakati wa kuzaliwa. Kuna kuwepo na hatari kubwa ya kupata kifafa kama kuna historia ya kifafa kwenye familia. Ikiwa unajisikia unapata mojawapo ya dalili zifuatazo, unahitaji kupata huduma ya afya haraka iwezekanavyo. Kupata mshtuko au degedege kwa mara ya kwanza, kupata mshtuko au degedege iliyodumu kwa muda mrefu zaidi kuliko hapo awali, kupata mshtuko au degedege mara nyingi au mara kwa mara kuliko kawaida, au kupata kifafa kikali zaidi. Kabla mgonjwa anayepata degedege hajapelekwa kwenye idara ya magonjwa ya dharura, mambo yafuatayo yanaweza kusaidia zaidi. Tulia, usiwe na papara. Usimshikilie mgonjwa, weka kitu laini kama mto au nguo chini ya kichwa cha mgonjwa. Ondoa vitu vyote vigumu vinavyoweza kuharibika au kumuumiza mgonjwa kama vile miwani au mkoba, na legeza nguo zote zinazobana shingo. Kaa na mgonjwa, liangalie hilo tukio linavyotokea na kisha utamweleza daktari yaliyotokea kabla, wakati na baada ya degedege ukifika kituo cha afya. Uchaguzi wa matibabu hutegemea sababu ya kifafa. Matibabu yake ni dawa pamoja na upasuaji. Jinsi ya kujikinga au kuepuka na kifafa. Epuka kuumia au kupata majeraha ya kichwa. Linda kichwa chako unapokuwa maeneo hatarishi zaidi. Epuka mfumo mbaya wa maisha. Kuepuka matumizi ya pombe. Vilevile tibu homa zote haraka iwezekanavyo kwa watoto. Epuka changamoto na uzazi mgumu wakati mtoto anapozaliwa. Maandalizi ya kujifungua yafanywe mapema zaidi. Wagonjwa wengi wenye kifafa wanaishi maisha ya kawaida, lakini baadhi yao, hasa watoto, wanaweza kupata matatizo ya kitabia na kihisia. Wanaweza kuchukiwa au kunyanyaswa, kuonewa na wenzao au kutengwa shuleni na kwenye jamii. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni tena katika WikiElimu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare. Asanteni sana.